Ni kweli leo kama ambavyo imeonekana ni kilele cha wiki ya kina mama kitaifa kwa makanisa yote Tanzania, na hapa kila mwaka huwa tunaadhimisha wiki hii ya kina mama. Katika wiki hii mambo ambayo yanafanyika kwa kina mama ni kukutanika, kupata mafundisho pamoja na maombi ambayo mahitaji sasa inategemeana. Kuna maombi ya kanisa ambayo wanaombea, lakini pia kuna maombi yale ya binafsi wanaombeana wao kwa wao, kama Biblia ambavyo inasema kwamba ombeaneni ninyi kwa ninyi mpate kuponywa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba wiki hii ni ya muhimu sana kwa wanawake. Ndiyo wiki ambayo wanawake wanapata nafasi ya kuketi pamoja na kuzungumzana na kushirikishana katika mambo yao kama wakina mama. Kama unavyojua wakina mama ni watu muhimu sana, ni nguzo muhimu sana kanisani. Na kanisa likikosa wamama ambao wanamcha Mungu, basi kwa vyovyote hilo kanisa litakuwa haliko salama. Lakini kanisa linapokuwa na wamama ambao wanamcha Mungu, kama vile ambavyo Biblia inazungumza katika ile Mithali ya 31 mstari wa 30, kwamba upendeleo na uzuri hudanganya, lakini mwanamke atakayemcha Mungu ndiye ambaye atakayesifiwa. Sasa Biblia inapozungumza hivyo, anasifiwa kwa namna gani? Ni pale ambapo si kwa sababu ya sura yake na urembo wake na vitu na muonekano wake, lakini pale moyo wake utakapokuwa unamcha Mungu, hapo ndipo mwanamke huyo atapata hekima ya kutenda, hekima ya kuzungumza na ya kufanya mambo yote kwa uzuri. Na hapo ndipo huyo mwanamke anaweza akasifiwa, kwa sababu hekima ya Mungu itakuwa imejaa katika maisha ya mwanamke kama huyo. Kwa hiyo nitoe wito kwa kifupi tu kwamba ni vizuri mahali popote kanisa la Mungu lilipo kuwe na umoja wa kina mama. Sio kwamba kila mtu anatoka sehemu yake na kazi zake na shughuli zake wanaonana tu Jumapili. Hapana, wakina mama wanaunda umoja wao na wanafanya mambo mengi ambayo kazi hizo tukipata muda tutaelezana namna ya kutegemeza kanisa la Mungu, kutegemeza kazi ya Mungu, kutegemeza watumishi wa Mungu, jinsi ya kulea watoto na mambo mengineyo yanayofanana na hayo. Kwa hiyo nitoe wito kwamba ni vizuri watumishi wa Mungu mahali popote ambapo unaweza kusikia sauti hii, hebu tuwajali wakina mama na tuwaweke wakina mama pamoja ili waweze kutumia vipawa vyao ambavyo Mungu amewapa kama wasaidizi kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Mimi kwa jina langu naitwa Jane Hiza, nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni mshirika wa hapa Jerusalem City Church na pia ni mama mchungaji. Kuhusiana na somo langu la leo, limetokana na wiki ya wakina mama ya maombi ambayo tumekuwa nayo, na nikaona ni vizuri niweze kuwawasa wakina mama ili wadumu kwenye kituo, yaani wawe na msimamo kwenye maisha yao ya kiroho, kile ambacho wanakizungumza waweze kukiishi. Wanapokuja nyumbani mwa Mungu kumwabudu Mungu wamaanishe, na hata wanapokuwa nje ya kanisa waishi maisha ya kumpendeza Mungu, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo kuwazungukia watu wake, na anasema ya kwamba na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kilicho kichafu akageuka na kukuacha. Maana yake ni kwamba mtu anapoishi maisha yasiyompendeza Mungu, tayari anakuwa amepishana na Mungu, tayari anakuwa amemwacha Mungu. Hata kama anaendelea kuja kanisani, anakuwa anapoteza muda. Na nikatoa mfano nikasema ya kwamba kituo sio kwamba kila kituo hakina changamoto. Kituo kina changamoto. Kwa mfano wewe unasafiri uko kwenye kituo pale na mvua ikanyesha. Je, ukiondoka hapo kwa sababu mvua inanyesha, je, gari litakungoja? Gari likija litakuacha. Kwa hiyo hata kama unakutana na magumu na mazito, ni lazima uonyeshe jitihada zako za kuwa mvumilivu na kudumu kwenye kituo. Ndio maana Biblia inasema watakaovumilia mpaka mwisho ndio watakaookoka. Kwa nini aseme kuvumilia? Maana yake kuna mambo yasikuondoe kwenye kituo, kuna changamoto zisikuondoe kwenye kituo. Haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni njaa, ni dhiki, ni adha za kila namna, lakini dumu kwenye kituo chako, maana kanisa ni kituo cha wasafiri wanaokwenda mbinguni. Kwa hiyo hayo ndio ujumbe wangu niliokuwa nasisitiza washirika wadumu kwenye kituo ili waweze kumuona Bwana.
Ni mwenyekiti wa idara ya wanawake Jerusalem Church. Asante sana.
Mwandishi wa habari. Juma hili kwetu binafsi tunaona jinsi ambavyo Mungu ametutetea sana wanawake. Tumekuwa na siku 7, siku 6 ambazo tumekuwa mbele za Mungu kwa kufunga na kuomba. Lakini tulipata muda ule wa saa 9 kukusanyika wote kwa pamoja na tukaweza kupeleka mahitaji yetu mbele za Mungu pamoja na ya watu mbalimbali. Lakini pia tuliweza kupata maneno ya Mungu, tulikuwa na walimu wanatufundisha kwenye vipindi vyetu vya maombi. Tulifundishwa siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne, siku ya Jumatano na Alhamisi tukawa tumemaliza vipindi vya mafundisho. Lakini tuliendelea kuomba pamoja na kuandaa visherehesho ambavyo vina nakshi nakshi sherehe yote ya wanawake, ikiwepo maigizo, ikiwepo ngonjera, ikiwepo shairi, lakini na mambo mengine mengi ambayo Mungu alituwezesha kufanya kwenye juma la maombi. Lakini pia tuliweza kuwaona wajane na wahitaji na kuwatia watumishi wa Mungu moyo kwa sadaka zetu sisi wanawake ambazo tuna mikakati tuliyojiwekea katika chama chetu cha wanawake. Kila mama kuna kiasi anatakiwa atoe. Na kwa sababu ya juma letu la maombi tulikusanya zile sadaka zetu tukaweza kufanya kitu kwa watumishi wa Mungu, lakini pia kwa wahitaji. Zoezi hili ni endelevu kwa kila tunapofanya juma la maombi. Lakini kwa habari ya kuwaona wahitaji, tunafanya hata katika vipindi vyetu vya Umoja wa Wanawake ambao tunafanya siku ya Jumatatu kila wiki. Kuna wakati ambapo tunakaa tunaangalia uhitaji wa watu tulionao na tunafanya jambo kwa ajili ya kuwatia moyo.
Jina langu naitwa. Siku ya leo tunaifurahia sana kwa sababu ni siku ambayo inafanya mambo mengi sana kwa wanawake. Mara nyingi tunapokuwa kwenye juma la wanawake, unakuta mtu kama sio hajapata mtoto kwa muda. Tunapoingia kwenye hii wiki, wengine wanabarikiwa kupata watoto, wasio na viwanja wanapata, ambao hawajaolewa wanapata waume, tunawaombea mabinti. Kwa hiyo kwa kweli tunapokuwa kwenye hili juma, inakuwa ni juma ambalo si la kawaida. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunapokosa kwenye hili juma tunakosa mambo mengi. Lakini kwa mtu ambaye anajua umuhimu wa juma hili la maombi, analichukulia kwake kama ni fursa. Yaani hili juma tunalichukulia kama fursa tunapokuwa kwenye juma la maombi. Tunamuona Mungu katika mengi. Tumemthibitisha Mungu katika mengi kupitia hili juma. Kwa hiyo ndio maana tunaposikia habari ya juma la maombi huwa hatufanyi mchezo, tunafanya kweli. Kwa mfano kama hapo tunawasaidia watu ambao hawajiwezi, tunawatia watumishi wa Mungu moyo kwa kile kichache tu ambacho tuko navyo, tunawasaidia watumishi wa Mungu kuwatia moyo, kuangalia watu ambao hawajiwezi. Kuna wazee tuko nao hapa pia tunawatia moyo. Kwa hiyo ni mambo kama hayo kwa wiki hii tunaifurahia sana sana sana.